Masuala ya kilimo cha chai AFA imeanza hamasisho kwa wakulima wa chai kuhusu sheria mpya ya upanzi ya chai mwaka 2020 kabla uchaguzi mkuu wa bodi ya kusimamia kufanyika mwezi Machi mwaka huu. Wakulima wa kiwanda cha chai cha Makomboki, kaunti ya Murang'a, hata hivyo, wanaolaumu usimamizi wa shirika la kusimamia bidhaa za chai nchini Kenya Tea Development Agency kwa kuzuia utekelezaji wa sheria hiyo. Aidha, wakulima hao wamelalamikia jinsi hata baada ya sheria hiyo kutiwa saini mwishoni mwa mwaka jana, KTDA inayodhibiti wakulima wadogo wadogo wa chai imeendelea kushikilia kesi kwamba sheria hiyo isitekelezwe.
When the tea bill was taken to the National Assembly, it had already met the threshold of public participation.
Wa election committee the county commissioner ndiye chairman wa election committee.
At that point, it went to the Senate, where again it was passed.
DDC kana county commissioner ECC
By 11th of January this year, most things within the Act were supposed to already have become law and start to be implemented.
kana minister wa ngirigaca wa wabici ya Munya, no, ya Mwangi wa Iria,
And most of these are the ones that are very pertinent to the farmers.
wabici ya Mwangi wa Iria
However, with the court stopping all that and the court giving ex parte orders, most of these things have not been.
onake minister wa ngirigaca niwe vice chairman kana mũndũ ũrĩa ũngĩ angĩthura arũgamĩrĩre ithurano.
KTDA walitumia 200 million kwenda kotini, badala ya each and every factory watumie kama ni milioni 2 wa print hiyo tea regulations wapatie farmers. Hiyo ni kuonyeshana hawataki farmers waelimishwe na wajue kile KTDA inafanya. Ni haki kwa mwananchi wa kawaida na haki kwa mkulima wote ajue mazao ile analima inaenda na njia gani, mapato yake ni gani, anapatia anaenda loss kwa wapi.
Mwanasiasa mkongwe Simeon Nyachae aliaga dunia.